Wewe. Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, unielewe mali yangu iliyotoka kule nije kudhulumiwa na mwanamke mwenzangu. Kwa nini?
Umesikia nikwambie kiongozi.
Mama Kombe. Mama Kombe, sikiliza.
Mkuu wa wilaya.
Sikiliza. Sikiliza basi. Ndio maana tuko hapa. Unasikia? Sikiliza basi. Sikiliza basi.
Wewe mimi uongo sitaki.
Niangalie basi, mimi si mwanao. Ndio maana tuko hapa kuona serikali inapata haki yake. Kila mtu. Umenielewa?
Naomba haki yangu sitaki, mkuu wa wilaya, naomba haki yangu.
Sikiliza sasa, sikiliza.
Nakusikia.
Utapandisha pressure ambazo sio nzuri kwa afya yako. Ukiwa unatafuta jambo lako, ukiwa na hasira huwezi kupata.
Leo riziki unanikaa na mimi na kusema hakikukaa pembeni wewe na mimi.
Tunaona hao wote tumetoka nao tumekuja nao kwa ajili yako. Utapata haki yako. Umenielewa?
Kwani kila mtu anatumia njia ya kupata kile anachokitaka. Kwa hiyo sasa mama wewe punguza.
Jamani, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutaonana hapa kwa sababu kuna wengine wamesafiri. Tusikilizane jamani. Sikiliza bibi mkubwa, sikiliza. Tunaonana tarehe 21.
Niongee, kuna mzee.
Tarehe ngapi? 21, siku ya Jumanne saa 4 asubuhi hapa. Ili wale
tukikosa nauli basi watakuja
wale nitakupa. Wale waliofiwa ili wao wamerudi. Tusiwaharakishe watu kutoka msibani. Mama Komba na kuomba Mama Kombe. Wewe nikwambie, sisi tunasimamia haki. Tungewaita wilayani, lakini sisi tunawafuata watu wenye changamoto, ndio maana tuko hapa. Msiwe na shida, utaki kugombana, utapata presha, afya yako udondoke hapa tena uache kiwanja chako. Naomba utulie mama. Serikali inajali wananchi na haki, ndio maana tuko hapa. Naombeni mwishi kwa upendo. Nyie baba yenu kufa isiwe kiwango cha kugombana. Hii ardhi mnaigombania,
unapokwenda kulala padogo.
Tukifa wote tunazikwa kwenye ardhi. Na baba yenu angekuwa na tamaa msingeikuta. Mpo wangapi watoto wa mzee Komba?
Sababu mheshimiwa ya kugombana huyu na mama yetu yule mke wa
haina shida, litaisha.
Kwani unafikiri huyu na yule mama tungekaa tukaelewana siku zote hivi huku kote tungefika, lakini hawa ndio walikuwa wamiliki wa kila kitu.
Haina shida.
Ndio sababu ndio maana huyu mzee analalamika.
Sasa nyewe mnataka mumsaidie huyu mama kumtuliza.
Ndio maana analalamika.
Nyanyuka twende mimi. Nyanyuka twende. Jamani, tunaonana tarehe ngapi? 21. Mwenyekiti, nashukuru sana. Aliyetupatia viti yuko wapi?
Na baba yupo, alikuwepo.
Kwa nini mnaongea?
Yaani mimi nachokwambia wewe riziki, nachokwambia mimi riziki. Riziki wewe, baba yako yuko Vingunguti. Baba hapo ulikuwa unamfanya. Anatoka baba kuja.
Mama.
Hayo yameisha sasa
Abu.